Wakati mwingine tuseme imeleta kuna faida, si vijana wanapata ajira.
Hii hapa ni Vingunguti, basi utawasikia wakazi wa eneo hili pamoja na vijana ambao wameamua kujiajiri kupitia barabara kuwa hivi na magari yanapita, pikipiki sijui kama zinapita, lakini watatuambia. Niko Vingunguti Mtambani na vijana kama hivi, mtazamaji wa Wemu Online TV, wamejipatia ajira, lakini pamoja na ajira kuna changamoto. Habari zenu?
Sara. Safi.
Hapa naona barabara mmemwaga maji wenyewe ama hali ikoje?
Hamna, yani hapa mvua ilionyesha, yani juzi majuzi seme walionyesha maji nyumba zote maji mpaka ndani.
Mvua tu dada yetu.
Nyumba hii nayo maji yaliingia ndani.
So hii kule kule, yani kote umeona nyumba za pale zote maji mpaka ndani. Na mabomba nao yanachangia kupasuka pasuka mabomba ya watu, unajua.
Kwa hiyo bomba likipasuka
Maji yanakuwa kama chemchemu hivi, hayakauki. Sehemu zote hizo maji yanakauka. Sehemu nyingine maji yanakauka, sema hapa kutoka na maji mabomba yanapasuka pasuka kutoka na magari yanayopita. Tofauti na barabara yenyewe uwezo wake ile mdogo. Magari yanapita makubwa, ndio kama hivyo.
Na magari makubwa yanapita hapa.
Yanapita.
Sasa nyewe mnafaidika vipi? Maana naona mmejazana hapa vijana,
Sema kama hivyo tena tumeamua kujitolea,
mnajitolea.
Tunazibaziba mashimo bado apite fresh.
Hapa mnawawekea nini wenye magari ili waweze kupita bila shida?
Lelini kule kuna vifusi vya PMM vilibakia sana. Sisi tunatoka leo asubuhi kwenda kuchukua viroba, tunajaza jaza, tunaweka mida kama hii ndo anapita.
Wenye magari wanawasikilizeni kweli?
Wapo waelewa, kuna wengine sio waelewa.
Gari moja mnachaji shilingi ngapi?
Yaani si chochote ulichokuwa nacho. Ukitaka ukitoka 100 bei gani ile, mwingine anatoa mpaka 10,000, wengine ndio hivyo.
Mpaka
Mwingine muelewa anatoa, mwingine le anataka kupiga makelele, nimefanya nini?
Unapenda kuwaambia nini madereva wa aina hiyo?
Sina yani tutafanya nini tena?
Tunapenda tukiwashauri kwamba na pia watuangalie.
Anko unaitwa nani?
Naitwa Hamisi Suleiman. Changamoto kubwa kwamba kuna watu ambao wanapita, wengine ni wastaarabu, wanaelewa kazi tunayoifanya, tunapambana kwa ajili kama vijana. Tumeona barabara inazidi kuharibika hivi. Sawa, tumeona sisi tujitolee. Tuwasaidia wanaopita na magari, labda sema asilimia kubwa sana tunawasaidia ni hao wenye madaladala. Nao pia nao pia wanajua kwamba sisi tunawasaidia na pia tunasaidiana. Ila kuna magari madogo madogo hawa. Hao ndio wasumbufu wasumbufu sana, kwa sababu muda mwingine mtu anapita ile kwa spidi. Anaweza kama gamba hata mitope hapo.
Naona kama hivi mmemwagiwa mitope.
Mwingine anaelewa anaona kabisa anachokifanya si kizuri. Ila anaona kama vile anakomoa ndo afanya shua anapita. Ndio maana tumeweka kamba ile kwa ajili ya watu kama hao.
Kwa hiyo hiyo kamba inawasaidieni kidogo.
Hiyo kamba kidogo inatusaidia. Mtu mwingine akishaona kamba kama vile anakuja anapiga breki pale, sawa, anasimama, anaanza kuuliza mnafanya nini?
Anasimama anauliza.
Yaani haoni jambo tunalolifanya. Yeye anauliza sisi tunafanya nini?
Mna mpango gani wa kuwaongezea kifusi, sijui minazi au nini?
Yaani kifusi kipo cha kutosha, sema ndole uwezo kubeba.
Uwezo wa kukibeba.
Na wenyewe hawatupi nguvu.
Sema wakubwa wenyewe wakipita, kauli yao kubwa wenyewe wanaosema kifusi tunakuja kuweka wenyewe.
Mnafanya nini?
Akiwawekea kifusi mtapata tena hii ajira kweli?
Sisi hapa bwana sio kama ajira. Yaani hapa sio tunarekebisha sababu njia yetu. Mabibi kubwa zetu wengine wanapata tabu. Sababu kama sehemu kama hii hapo, maji ya mvua kijesha mkubwa maji yanaingia ndani, wazee kama hivyo wanapata tabu.
Kama babu pale.
Kama babu nyumba ile pale, vitu vyombo vinaungua.
Wanapitaje?
Kama atapita ngo nyumba Diamond maji mpaka ndani.
Kama nyumba ya Diamond maji mpaka ndani.
Maji mpaka ndani.
Mpaka ndani. Watu
Watu wanapata tabu. Vitu vyao wengine vya muhimu vinaharibika, wanapata hasara watu. Kwa hiyo sisi hapa tunarekebisha. Watu wengine wanatuona sisi hatufanyi kama tunataka
Amfanye kazi.
Mwingine ndio hivyo wanapuuzia, anaona sisi kama tunakamao.
hela tu, ama tunataka watu vibaka. Sisi sio vibaka. Japo kazi hatuna, ila sisi sio vibaka. Sio vibaka.
Vibaka.
Tunarekebishia wao ili magari yao wapite vizuri, bado magari mengine yanarasa.
Na waenda kwa mguu wanaendaje? Ndio kama yule anavyoruka. Hasa akiwa bibi hapa anarukaje jamani?
Ndio hivyo sisi vijana tunajitolea kwa ajili ya mambo kama hayo.
Ona hao ni vijana wanavuka kama vile. Sasa akipita babu anavukaje hapa, mtazamaji wa Wemu Online TV?
Tunachoweza kufanya sasa jambo lijalo kwamba kesho sasa kama yani tutafanya jambo lijalo kwamba leo tutakachokipata itabidi tukodeta matoroli, tuchopata kifusi tuje tuweke tufunge kamba pale pale mbele kwamba asiyekuwa na mchango hata chochote bora arudi nyuma apite njia nyingine, njia kwa anatuharibia bwana, hela una pitia njia nyingine sizipo, apite hata Buguruni atoke hivi huko katisha shortcut apite barabara.
Hapa
Sisi tunafanya kazi kwa ajili yao wao, hapo msaada pia hawana vile vile.